Baba milele uinuliwe. Weka vigelegele kwa Yesu. Wapi vigelegele? Jamani, wapi makofi kwa muziki wa Yesu? A, L, A, L, Lu, Ya, A, L, Lu, Ya, A, L, Lu, Ya, A, L, Lu, Ya. Wapi vigelegele kwa Yesu? Baba milele uinuliwe, Masia milele uinuliwe, Bwana milele uinuliwe, Baba milele uinuliwe, Baba milele uinuliwe, Baba milele uinuliwe, Masia milele uinuliwe, Bwana milele uinuliwe, kwa uponyaji wako uinuliwe Bwana, kwa baraka zako uinuliwe, kwa amani yako uinuliwe, Baba uinuliwe, Yesu uinuliwe, Mfalme uinuliwe, Jehova uinuliwe, Shalom uinuliwe, Baba milele uinuliwe, Yawe milele uinuliwe. Haya, sikia muziki wa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Mungu wa mama mwanzilishi atukuzwe. Haleluya. Wanakwaya, Mungu awabariki sana. Hivyo basi tumeletwa tena mbele za mtumishi wa Mungu jioni ya leo, siku ya Jumatano, tayari kwa ajili ya neno la mafundisho. Haleluya. Mungu wetu anapendezwa na sifa. Hivyo basi twende mbele zake, tumregeshee shukurani. Haleluya. Makofi kwa Bwana Yesu. Na waomba tusimame. Kumtegemea Mwokozi kwa kweli kwangu ni tamu kabisa. Haleluya. Kumtegemea Mwokozi tamu kabisa, huku neno lake lina raha. Oimba kumtegemea Mwokozi kabisa, Uwezo, uwezo, uwezo ajabu wa Yesu, uwezo, uwezo, uwezo msalabani. Ukweli wataka kuacha dhambi zako, Yesu inayo nguvu. Wataka kushinda yule mwovu imo nguvu. Ukweli wataka kuacha dhambi zako, Yesu inayo nguvu. Kushinda yule Sote ndugu zangu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Ndugu zangu wapendwa,
My beloved brethren,
ni shukurani kubwa kwa Bwana Mungu wa mwanzilishi
it's great gratitude because the God of our founder to help us
kutusaidia kutuleta kanisani, maana hatukuja kwa nguvu zetu,
and brought us to church, because we didn't come out of our own power,
bali ni kupenda kwake Mungu.
but it's the liking of the Lord.
Yeye ndiye aliyependa tuje kanisani, ndio maana akaondoa vikwazo na vizuizi vya kila aina akatuleta kanisani.
He's the one who liked it for us to come to church. That's why he took away all obstacles and all hindrances and brought us to church
Lengo tusikilize neno la Mungu,
for us to hear the word of God, because he has already prepared it, a word that is beneficial in the servant of God.
maana ameweka tayari neno la kutufaa ndani ya mtumishi wake. Neno hilo linafaa kusikilizwa, maana ni la kuokoa, maana ni la kuponya.
And that word should be listened to because it's saving, because it heals.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumsikilize mtumishi wa Mungu, maana amepewa neno la kutufaa jioni ya leo, kututoa katika yale mabaya tuliyokuwa nayo tangu mwanzo.
Let's listen to him, the servant of God, because he's given a word to benefit you this evening, to take us away from that we had from the beginning.
Hatukutambua wazazi wetu, hatukujua kama wazazi ni watu wa kutambuliwa.
We didn't recognize our parents. We didn't know that parents ought to be recognized.
Tuliona ni watu wa kawaida tu.
We saw they are ordinary.
Anaweza kunena na wewe ukanena,
They can speak and you speak back.
anaweza kunena na wewe ukanena.
They can speak and you utter back.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbe unafanya kosa kubwa.
And you're doing a very great mistake.
Haleluya.
Hallelujah.
Anene nawe unene, anene nawe unene.
He speaks and you speak back. You speak and you do the same.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nakumbuka mama alinionya neno,
I remember my mother warned me and told me, my son,
akaniambia, mwanangu, safari hii ulienda na mkeo, na sasa babake mwenyewe ameondoka, uende wewe peke yake.
this journey that you went with your wife, and right now your father has left, you should go all alone.
Wacha tutoe mahindi hapa, tutengeneze unga,
Let's get the maize out and we prepare some flour so that we can go and give a farewell, because even though we run away, we'll not see him.
tukasalimie matanga, maana hata tukakimbia hatutamuona, amekwisha kuzikwa.
He's already buried.
Neno zuri lenyewe
A very great word that saves.
la kuokoa. Niliamuka na nikagusa kidole changu hapa,
I woke up and I pointed myself and I told my mother,
nikamwambia mama, kama mnanena anzeni kufikiri sana,
if you want to speak, you should think of it first.
kwani siyajui mimi hayo, siyajui mimi hayo.
Don't I know this?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na huku kidole kiko hapa, na saa hiyo nikajamaa tu, si kwamba hata ni mtu mkubwa,
While pointing at myself. And I wasn't a grown-up.
bado ni kijana mdogo tu, lakini hilo neno limetoka na nguvu nyingi kuonyesha mama yuko chini, tena hajui asemalo.
I was still a very young boy. But that word had a lot of strength. Showing my mom is under me and she doesn't know what she's saying.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe ukaona shida zinapata watu, usije ukaona hilo neno ni neno la bure.
If you see problems are coming to people, don't think it's in vain.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kunena neno lenye uwezo kwa mzazi mama, na mimi ni mtoto mdogo tena namba 6 kwa kuzaliwa,
Speaking a word which is great to my parents, and I was a very young child, and I'm the sixth born, and I'm castigating my mom just like a young child.
na namkemea huyo mama kama mtoto mdogo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maneno hayo nilipokuja Miracle hapa, ndio mimi nilirudi nikashangaa muda mrefu sana, kwa nini nilikuwa natamka maneno yale
These words, when I came to Miracle, I was surprised. Why was I uttering those words before my mother?
mbele ya mama yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si kwamba na umri mkubwa, ni umri mdogo tu, lakini naona yeye angesikia yale ndio mwambia,
I wasn't even old enough. I was still very young. But I was seeing she ought to have listened to what I'm telling her, not whatever she says.
si yale anayosema yeye. Ndio nikamwambia kama mnanena, anzeni kufikiria sana, anzeni kufikiria kwanza.
That's I told her, when you speak, you should think first. You should think of it first.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwani mimi siyajui hayo?
Don't I know all this?
Basi mama alitokwa na machozi yakaanguka chini, nikayaona na macho yangu hivi,
So my mother shed tears and fell on the ground as I saw it.
na baba ameketi hapo.
And she was seated.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikatoka.
And I left.
Hasira zimekuja, mimi sikujua zimetoka wapi.
And I had a lot of anger that I didn't know.
Kitu kimeinuka tu ndani ya kifua changu.
Something sprang on me.
Hiyo hasira ilinisumbua sana hiyo.
And that anger really bothered me.
Ilinisumbua sana.
It really troubled me.
Ilikuwa kila neno tu kidogo nasikia neno limeinuka.
Very little word, I feel something has sprung up.
Nasikia neno limeinuka.
I feel something has sprung up.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sina la kufanya, lakini nashukuru Mungu kwa mafundisho aliyopewa missionary
I have nothing to do, but I thank God because of the teachings given to missionary Elder Elisha for assisting and teach us, and knowing that
Mzee Elisha kutusaidia, kutufundisha na kujua hapa tulikuwa tunaenda vibaya.
we were going astray.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tumekuja katika mafundisho.
So we've been brought to the teachings.
Mtumishi wa Mungu amekwisha kupewa neno la kutufaa.
The servant of God has been given a word to help us.
Tutulie, tumsikilize.
You should be settled and listen.
Kile ambacho ni chako wewe, chukua hicho hicho uende nacho, ndicho kitakachokufaa.
Whatever is yours, take that and go with it. That's what will benefit you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema aweze kunena na sisi.
I ask you to bow down your head so that we give him a chance early to minister unto us.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa ujumbe ambao tayari Bwana umeweka ndani ya mtumishi wako Bwana kwa ajili ya roho zetu. Baba, ninakushukuru maana unatupenda, ndio maana ukampa ujumbe huo ili uweze kutusaidia. Na ifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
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 Sante Bwana Yesu. Sante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo, neno linakuja pale pale.
Be settled wherever you are. The word is coming to you, and everyone should take what's theirs to benefit them.
Kila mtu achukue kilicho chake kikamfae. Uchukue ukiweka moyoni mwako, uende nacho.
Take it and put it in your heart and go with it.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene nasi.
Welcome, servant of God. You minister.
Karibu sana.
Welcome.
Karibu sana.
Welcome.
Karibu sana. Amen.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
I greet you all in the name of our Lord Jesus.
Amen. Amen. Amen.
Je, mna amani?
Do you have peace?
Amani
Peace.
tu moyoni mwako
Peace in your heart.
ni silaha kubwa sana
It's a great shield
kwa Mkristo,
to our Christian
kwa mwongofu.
and a saved person.
Amen.
Amen.
Kila saa tu amani rohoni mwako
Every time you should have peace in your heart.
ni silaha kubwa
It's a great armor
ya kuona wema wa Mungu.
to see the goodness of the Lord.
Kuna lipi, kuna lipi, lakini amani.
Whatever you've got, but have the peace.
Kuna upungufu gani, upungufu gani, lakini amani.
Whatever deficiencies you've got, have peace.
Umeshiba, hujashiba, lakini amani.
Where you're filled or not, have peace.
Kuna fedheha gani, kuna gumu gani, lakini amani.
Whatever dismay or shame, but have peace.
Kwamba Mungu yuko na shida yangu hii Bwana ataiondoa.
That God is there and the Lord will take away this problem.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo karibuni sana
So you're very much welcome.
na Mungu awabariki
May God bless you
kwa kuiona jioni ya leo muhimu.
for seeing this evening to be very important.
Mmeacha kazi zenu,
You've forsaken all your cares.
mmefunga biashara zenu, wengine
You've closed down all your businesses.
mmekuja kutimiza la Mungu, tusiache kukusanyika pamoja.
And you've come to fulfill the word that we should not forsake assembling together.
Hatuchoke, maana ndivyo tulivyolelewa
We don't get tired because that's how we were brought up
na wazazi wetu.
with our parents.
Wazazi wetu ni akina nani?
Who are our parents?
Wazazi wa rohoni.
Our spiritual parents.
Sikuona baba akienda kanisani
I didn't see my father going to church on Sunday or on a Wednesday.
Jumapili, Jumatano, Lakini nimeona baba missionary
But I saw missionary and our founder mother.
na mama mwanzilishi wakiona umuhimu siku kama ya leo,
When they see this day to be important,
wameiweka iwe ya mafundisho.
and they have set it aside to be the day of teachings.
Haleluya!
Hallelujah.
Na ndio waliotuzaa katika imani.
And they have brought us up in this faith.
Ndio ninasema ndivyo tulivyoona wazazi wetu.
That's why I say we were given by our parents.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo barikiwe sana wewe ambaye umeona jioni ya leo muhimu, maana umekumbuka tulilelewaje.
So be blessed, you who sees this day to be important, because you've remembered how you were brought up.
Hata hukujali jioni,
You didn't care about the evening.
umeshinda kazini, lakini umeona tena niende kanisani.
You've been at your job place and you felt you should go to church.
Mlio hapa, mlio nje, kote duniani
Those who are here and those who are online, welcome.
mnaotusikiliza, Mungu wao mwanzilishi awabariki sana.
May God of our founder bless you so much.
Tuko hapa kukumbushana,
We are here to remind one another, to remind one another, because you are sojourning.
kukumbushana, maana tuko safarini. Ndio twaja kukumbushana
That's why we come to remind ourselves
ili tufike tuendako.
so that we get to wherever we are going.
Tuendako wapi?
Where are we going to?
Kwa mema tunayoyatafuta, kwa uzima tunaotafuta, kwa amani tunayotafuta, kwa furaha tunayotafuta ambayo hatujaifikia.
To the goodness we are seeking, the life that we are seeking, the peace that we are seeking, the joy that we are seeking, that we've not yet attained.
Maana mwanadamu saa yote ni mjaa.
Because a man is always hungry.
Tunasema amepungukiwa na utukufu wa Mungu.
You say you have deficiency of the glory of God.
Saa zote ni mnjaa.
They are always hungry.
Hata na mali ngapi bado ni mnjaa, anatafuta shilingi imeanguka, hata iache
No matter how wealthy they are, they seek for a shilling
saa yote.
at all times.
Hata wewe aliye tajiri tena hata cha shilingi imeanguka iwache, ni mnjaa bado hajatosheka.
Even though they are very rich, but they'll not leave a shilling that has fallen. They are hungry because they are not filled.
Ana mashamba yote tena ni mnjaa bado hajatosheka,
They have all farms, but they are not filled with all that.
ni mpungufu bado.
They have deficiencies.
Haleluya!
Hallelujah.
Hakuna haja atasema mimi ni basi
There is none who says it's enough and they have a problem.
na shamba liko hapo. Anayedhulumu hata mnyonge
They oppress a weak one
ili pawe pake,
so that they belong to them.
na ana kwingine hata halimi hata hafanyi kazi,
And they have other places that have no work.
ni mnjaa, hajatosheka bado.
They are always hungry. They have not yet satiated.
Ndio mimi na wewe tuseme tumetosheka vipi?
So you and I, why should we say that we are filled?
Ndio maana tunatafuta Mungu saa yote.
That's why we are seeking God at all times.
Haleluya!
Hallelujah.
Ili tufike kwa wema wake, kwa furaha yake, kwa uzima wake, kwa amani yake, kwa wokovu wake.
So that we can get to his wellness and his joy and his life, in his peace, in his salvation.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio kila mmoja awe na bidii hiyo
So everyone should have that diligence
ndani ya roho yake,
in their hearts,
ukijua ya kwamba hakuna ajuaye saa wala wakati.
knowing that no one knows the hour or the day.
Mema yatakuja saa ngapi, hakuna ajuaye.
Whatever goodness comes at what time, no one knows it.
Magumu yatakuja saa ngapi, hakuna ajuaye.
When diseases will come, no one knows it.
Ndio tuko katika hali ya kuangalia kila saa.
That's why we are always watchful.
Amen.
Amen.
Ndio kila saa hakikisha roho yako haina neno na huyu, haina neno na yule,
So at all times, make sure your heart has nothing against anyone.
ina amani kila saa.
You always have peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio twaja kukumbushana kila wakati,
That's why we come to remind ourselves.
kama tulivyoishi kukumbushwa
That's how we lived, being reminded
na wazazi wetu waliopita.
with our spiritual parents who passed on.
Juu tulikuwa hapa Jumapili
The other day we were here on Sunday
tukafundishana neno hakika.
and we taught each other about being certain.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuwa na hakika.
Being certain.
Hiyo ni kuamini,
Believing that.
ni kuwa na hakika.
Believing is being certain.
Na ni neno tunajifunza kila siku,
Yes, we learn it every day, but we reminded one another.
lakini tukakumbushana. Haleluya.
Hallelujah.
Paulo akawauliza Wagalatia,
Paul asked the Galatians,
maana amewaona wanasita baada ya kuona Yesu amesulubiwa, baada ya kuona miujiza, baada ya kuona baraka, baada ya kuona amani, wakafika mahali wanasita.
because he's seen that they are hesitating after seeing Jesus has been crucified, after seeing these miracles, after seeing the blessings, after seeing the peace, and it got to a point and they hesitated.
Akashangaa,
And he was surprised.
akasema nani aliyewaroga ninyi ambao mliona Yesu akisulubiwa wazi wazi mbele za macho yenu,
And he said, who bewitched you? You who saw Jesus being crucified openly,
leo mwasindikiza na ya mwilini,
today you are going in the flesh.
kwani mlipokeaje?
So how did you receive?
Akawauliza, mlipokeaje hili?
He asked them, how did you receive?
Mwongofu leo waweza kuinuka uchukie jirani yako, uchukie mkeo, uchukie hata utukane babako, na uliona ishara na unasema umeokoka, na unakaa kwa mafundisho, na unakaa kwa maonyo,
As a saved person, you can even hate your neighbor and hate your wife or abuse your parents, and you saw the signs, and you're saying you're saved, and you're staying in the teachings, you're abiding the warnings.
kwani ulipokeaje hili neno la Mungu?
So how did you receive it?
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio akawauliza hao.
So he asked the Galatians.
Tusomee hiyo Wagalatia 3.
Read for us Galatians chapter 3.
Ndio narudia tena,
That's why I repeat.
uone mwongofu atoke humu aende mabayani, aende mabayani,
You see a saved person coming from here, going to evil, and go to evil.
aweze kuchukia hata mkewe, hata mpige,
They can even hate or even smite their wives.
aweze kuchukia hata ndugu, hata amuwazie mabaya.
They can even hate a brother and think evil against them.
Ela huyu mtu ana hakika na la Mungu huyu.
Are these people sure with the word of God?
Haleluya!
Hallelujah.
Aweze nyumbani mwake, maana mke ameenda la unyonge, akasirike, hata chakula kimepikwa asisikie kula kula wewe.
Back home, because the wife is weak and they are angered and the food is prepared and they don't eat the food.
Ni uchungu huo.
That's bitterness.
Ela huyu anajua uchungu, hasara yake ni nini?
Do these people know the loss of bitterness?
Huyu awezaye huyu. Na ni mwongofu.
And he's a saved person.
Tena anaweza kusimama ashuhudie au hata ahubiri jirani yake, amshuhudie, hata amuombee toba, hata aokoke, hata aone ishara.
And he can testify and even preach to a neighbor and testify to them and even pray the prayer of repentance and be saved and see the signs.
Lakini yeye tena anaweza kuingia uchungu, hata azile chakula nyumbani kwake.
But himself, he gets into bitterness and boycotts the food back home.
Huyu ana hakika Mungu yuko kweli, kwamba na Mungu hapendi uchungu,
This person, is he certain that God is there? That God doesn't like bitterness?
na ni mzima, ana afya zake.
And he's very healthy.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Ndio nikawauliza wandugu, mlipokeaje missionary?
That's why I asked you, brethren, how did you receive missionary?
Haleluya.
Hallelujah.
Mlipokeaje?
How did you receive?
Alipewa kanisa afundishe imani na utakatifu.
He was given a church to preach about faith and sanctification.
Mlipokeaje?
How did you receive?
Ni kwa ajili ya kupona tu.
Was it because you wanted to heal?
Ndio maana mliungama dhambi.
That's why you repented your sins.
Ikiwa leo mweza kuzirudia, uchungu waweza kurudia, hata uchukie mkeo,
If you can go back to the sins, you can go back to the bitterness, and you hate your wife,
hata uhame ndani ya nyumba yako uende nje.
and you go out, you vacate from your home and go out.
Haleluya.
Hallelujah.
Ulipokeaje hili neno?
How did you receive this?
Haleluya.
Hallelujah.
Maneno leo yaungama, hata ukaona kupona, tena leo unaweza kuyarudia.
The words that you confessed until you saw the healing, and you can still return back to them.
Kwani ulipokeaje hili neno?
So how did you receive it?
Kwamba jambo hili ni Mungu halipendi,
That this matter, it's God who doesn't like it.
si kwa ajili ya kupona.
Not because of healing.
Uliamini kwamba missionary anafundisha hilo, ni kwamba ni Mungu ndiye anasema hataki.
You believe that missionary was teaching that. That's what God wants, that he doesn't want it.
Mtu wa uchungu hafanyi kazi na yeye.
He doesn't work with one who is bitter.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukawa na hakika hili ni la Mungu hili, si la Miracle Revival linafundisha au nilipokea kwa sababu mhubiri anahubiri ndio njia ya kupona hiyo.
And you are certain that this is godly. It's not what Miracle Revival teaches, or I received it because the preacher preached that it's the way to healing, that's confessing the sins.
Kuungama dhambi ndio njia. Ulilipokea kama sheria ya kanisa letu la Miracle.
I received it as the law of miracle.
Bila kunena neno mhubiri hawezi kuombea.
Miracle speaks this.
Au una hakika hiyo ndio njia ya utakaso?
Or you are certain that that's the way of cleansing.
Ni Mungu alisema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kupona.
It's God who said that you'd confess your sins one to another and pray to one another.
Afichaye hatafanikiwa, lakini asiungamaye na kuziacha atapata rehema.
One who covers shall not prosper. Who confesses and forsakes will get the mercies.
Walifuata hilo maana ni hakika ni la Mungu, au ni kwa sababu kanisa letu linasema hivyo?
You are following because it's certain or because that's what our church says.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata leo waweza kuwa na shida, huoni jambo, wasema sasa niende kwa mhubiri aniombee,
You can have a problem today and you say you go to a preacher to pray for you.
nitaungama nini?
What will I confess?
Aliyekwambia tunaombeana ni kwa sababu mtu ameungama dhambi ni nani?
Who told you that you pray for one another because you confess?
Taombeana mtu anaamini Mungu,
We pray for one who believes in God.
lakini kama tuna jambo hatulifichi.
But if there is a matter, we don't hide it.
Lakini mwingine yuko niende kwa mhubiri, nitasema nini hata aniombee?
But one goes to a preacher, what will I go and say for him to preach?
Ndio anaweza kuja hata arudie la zamani,
So you come and preach and come and talk about the past because they received it as a law.
maana alipokea hiyo ni sheria ya ukienda mashauri una shida.
That when you go to counseling, you have a problem.
Mimi naombea hata walio huko kwa waganga huko,
I pray for people who are even in the sorcerers.
hata anaambia niko nachanjwa huku, lakini niombee, namuombea.
Even though they tell me I'm being scarified and they say, pray for me, I do so.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana ametambua kuna Mungu awezaye kuokoa.
Because they have recognized that there is a saving God.
Ni kondoo imepotea njia hii.
This is a sheep that has missed the way.
Amefahamu kweli nasumbuka hivi, lakini yuko Mungu.
They have known the way.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio shetani anaweza leo
So the devil
kupata nafasi ndani, yani wengi wenu,
can get a chance in so many of you
na kuwafanya waongofu wa kawaida.
and make you ordinary Christians.
Hata kula tumbako utakuja kula,
You can even take or sniff snuff because you are well, you don't have any pains anywhere, you've confessed all your sins.
maana sasa umzima, huumwi mahali tena, uliungama dhambi zako. Unaweza kuona kesho unakula tumbako
You can see you're going back to sniffing snuff and you are taken out of that because you said your issues and you're healed.
na ulitoka kwa kula tumbako, maana nilisema maneno yangu na nikapona, sasa ni mzima.
So I'm well
Maana ulipokea hili neno kama sheria,
because you received this word as a law, not because this is what God says.
si kwa sababu huyu ni Mungu anasema hivi. Huna hakika hiyo.
You don't have the certainty.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya!
Hallelujah.
Si kwa sababu unaamini,
It's not because you believe,
naaminie kwa imani ni kuwa na hakika.
and faith is being certain.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio pepo kinasema chuo yuko macho, na akishafuata watu amewafahamu,
So the devil is watchful. When he has already known people,
basi
then that's it.
yeye ana ujuzi kushinda mwanadamu na hekima anayo.
He is skillful to more than man, and he has the wisdom.
Haleluya!
Hallelujah.
Akifahamu ya kwamba hawa watu walipokea si kwa imani, ni kwa sababu ya matendo ya sheria ya kupata uzima.
Once he knows, these people receive not by faith, it's because of the ways of the law to get life.
Wanafuata Mungu, hata wanatoa zaka zao, si kwa sababu wameamini Mungu, ni kwa kule kutaka baraka, kwa kule kutaka kufanikiwa.
They are following God and they're giving their tithe, not because they have believed in God. It's because they want blessings, they want prosperity.
Sasa wamefanya, hawaoni, wacha niwafuate sasa, niwafuate sasa.
So they have done it, they don't see it, then they follow it.
Nafanya kazi gani?
Then which work are you doing?
Ungekuwa saa hii uko wapi? Saa hii ungekuwa na akiba gani sasa?
You could have what savings right now?
Angalia, umefanya yote na baraka hakuna.
You've seen, you've done all that, and you don't have blessings.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Tunaweza kuona watu wamepoa wako, lakini kuimba utaimba, lakini kule moyoni,
You can see people are so calm because they will sing, but in their hearts,
maana yategemea jinsi ulivyopokea.
because it depends on how you received it.
Mimi nilipokea baba missionary kwamba ninalo ni la Mungu na Mungu ni hakika.
I received our father missionary that whatever he speaks is of God, and God is certain, because the sorcerers treated me and all experts worked on me,
Maana waganga waliagua, wataalamu wakaagua, na hakuna uzima uliingia wa kamili.
and there is no wellness that came that was full.
Nikasikia yuko mtu anahubiri kwamba mashaka ya mwanadamu ni dhambi.
And I heard there is someone who is preaching one's problem is because of sin.
Nikaja hapa nikafundishwa,
I came here to the teachings and I was taught, and I realized the truth
nikafahamu kweli kwamba
that
baba hatukani.
my father is not, should be insulted.
Ukiishi na uchungu na mzazi na dharau na mzazi, utapata mashaka.
When you Are bitter with your parents, you'll get problems.
Na nikasomewa Biblia,
And the Bible was read to me.
yameandikwa hapa.
So it's written here.
Na nilipoketishwa na kufundishwa, nilipojaliwa kuamini,
When I was made to sit and taught, when I was unable to believe,
nikaona uzima huu.
I saw wellness.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaona hakika huyu mtu wa Mungu, lile afundishalo ni la Mungu, si sheria ya kanisa lake.
I was certain that this man of God, whatever he's teaching, that's of God. It's not the law of his church.
Ni Mungu anasema tukiziungama dhambi zetu sisi kwa sisi na kuombeana, hakika uzima uko.
It's what God says, that we should confess our sins one to another and pray, and we'll get the wholeness.
Si kwa sababu Miracle inasema.
Not because Miracle says it.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaona hakika hata uvimbe sehemu za siri ni yale matendo yangu maovu.
I was sure it's because of my iniquities.
Ona, nimeyakiri na nimekubali ni basi, na Mungu amefanya kazi.
And I said, enough is enough, and God has worked.
Hili ni la Mungu.
And this is of God.
Mungu hataki uovu.
God doesn't like evil.
Haleluya.
Hallelujah.
Ana vita na watu waovu.
He fights against those who are evil.
Na kwa sababu nilikuwa na hakika hilo,
So because I was sure about that,
nikapokea wokovu si wa kuchumba chumba,
I received the salvation of not being watched, of seeing if there's a saved person, and I cannot get into a point.
wa kuangalia mwongofu yuko wapi. Sasa siwezi kuingia pale. Haleluya. Hata nikose vipi nyumbani kwangu, mtu wa Mungu alisema heshimu mtu mke.
Hallelujah. Even though I'm wrong back home, God says that you should honor the wife.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni Mungu alisema, si Miracle inasema.
It's God who said it. It's not Miracle that said it.
Ndio nikawashuhudia juzi
That's why I testified to you the other day.
na hesabu miaka 50 katika kuokoka
I'm counting 50 years in salvation
bila kurudi duniani huko.
without going back to the world.
Maana nilipokea wokovu huu nikiwa na hakika missionary alitumwa na Mungu na anenayo ni ya Mungu, si yake.
Because I received the salvation with being certain that missionary has been sent by God. And whatever he speaks, that's of God. It's not his.
Yuko hayuko, hili la Mungu.
Where he's there or not, that's the word of God.
Na wewe watafuta mhubiri ananiona sasa, mimi au waongofu wananiona, nikiingia pale nitaambiwa si mwongofu.
Why are you looking if a preacher or a saved person is looking at me, so you get in and see you're not saved, then this person has not believed.
Huyu ni mtu hajaamini. Haleluya.
Hallelujah.
Hana hakika kuna Mungu.
He is not certain that there is God.
Mtu akufanya kuogopa watu huyu hana hakika.
One who fears people, then this person is not certain.
Nikakaa Kilifi pale miaka 4.
So I stayed there for 4 years.
Nimeokoka.
I was saved.
Mmoja akaja mchana, amekula lunch yake, chakula mweupe mtaita, kifua mbele, unisalimii wewe kwa nini?
One came in the afternoon, and they have taken their lunch, a very light-skinned Taita girl, and came to me, why are you not saying hi to me?
Na washuhudia kila siku hapa.
I testify to you every day.
Na sina mhubiri ananiangalia, wala hakuna mshirika ananiangalia.
And there's no preacher looking at me, and there's no follower who's looking after me.
Kwamba niogope mshirika yuko hapa, akiniona nimefanya mabaya nitasemaje?
I didn't fear that there's a saved person, that whatever will they say.
Missionary na wahubiri wake wako Mariakani.
Missionary and his preachers are in Mariakani.
Niko Kilifi, hakuna mwongofu.
I'm in Kilifi and there's no saved person.
Mwongofu ni umpate kanisani Mtondia.
It's only in Mtondia where we had saved people. That's on Sunday.
Jumapili ndio naenda kuona waongofu. Na nikakaa hapo miaka 4.
And I stayed there for 4 years.
Nikatoka salama.
And I came out of there safely.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mnaweza kuwa mlianza vizuri leo.
So you might have started very well.
Mwongofu ulianza vizuri, uone leo wasindikiza ya mwilini sasa.
As a saved person, you began very well to see that you're listening to the preacher,
Maana yategemea jinsi ulivyopokea.
because it depends on how you received it.
Uliamini Mungu.
You believed in God.
Haleluya.
Hallelujah.
Au
Or
ulipokeaje la Mungu?
how did you receive the word of God?
Shetani ana hekima nyingi sana.
The devil has a lot of wisdom.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo Wagalatia 3 anza mstari wa kwanza uteremke hapo.
Read Galatians chapter 3 from verse 1.
Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulibiwa? Nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika Roho, mnataka kukamilishwa sasa katika mwili?
Basi wacha hapo.
O foolish Galatians, who hath bewitched you, that ye should not obey the truth, before whose eyes Jesus Christ hath been evidently set forth, crucified among you? This only would I learn of you. Received ye the Spirit by the works of the law, or by the hearing of the faith? Are ye so foolish, having begun in the Spirit, are ye now made perfect by the flesh?
Haleluya.
Hallelujah.
Ni swali Paulo anauliza Wagalatia, watu walioona Yesu akisulubiwa wazi mbele za macho, watu walioona miujiza, walioona uwepo wa Mungu,
That's a question that Paul is asking Galatians. People who saw Jesus being crucified. People who saw miracles. They saw the presence of the Lord.
lakini leo wanashiriki maneno yasiyofaa.
But today, they are partaking in things that are not good.
Wanaweza kuwa na uchungu na jirani, arudi kwa manunguniko, arudi kwa malaumu.
They can have bitterness and go back to murmuring and go back to blaming.
Haleluya.
Hallelujah.
Naweza kuwa na vita nyumbani mwao na mkewe na mumewe.
They can have fights against their husband or wife.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio akashangaa.
And he's surprised.
Na si bure, walikuwa wanaonekana wakimletea kesi nyingi ambazo si za watu waliopokea.
They were having cases that were not little cases.
Akajua hawa watu hawa
And he knew these people.
walipokea la Mungu kwa imani au ni kwa matendo
Did they receive by action or by faith or the law?
ya sheria? Na wanarudia dhambi walizoziungama.
Because they
Wanarudia dhambi walizoziungama.
are going back to the sins that they repented or confessed.
Hata wakapona. Hata wakapona.
And they were healed.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, walipokea kwa imani au ni kwa matendo ya sheria?
So, did they receive by faith or by law?
Amen.
Amen.
Neno kuwa na hakika.
The word being certain.
Imani ni kuwa na hakika na mambo hayako,
Faith is being certain of things that are not there,
lakini unaamini yako.
but you believe that they are there.
Una afya zako,
You are healthy.
kazi zako zinastawi, lakini unajua dhambi iko.
Your works are going on well, but you know that they sin.
Na Mungu alisema tumtolee zaka na sadaka.
And God said, you should give out tithe and alms.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu alisema azinie na mwanamke hana akili,
God said, he who commits adultery with a woman has no understanding.
pata jeraha na kuvunjiwa heshima.
There is a wound and dishonor.
Ndiyo mke amenitukana,
Yes, the wife has insulted them and doing what's not right, but because your wife is not doing right, should I go to evil?
hanitendei haki, lakini je, kwa sababu mke hanitendei haki niende mabayani? Mungu anasemaje?
What does God say?
Mtu aliye na hakika haendi mabayani.
One who is certain will not go into the evil ways.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, mume anipe haki yangu?
So if your husband is not giving you a right,
Sasa hilo ni license ya kuwa niende mabayani.
so is that what is making you go to evil?
Mungu anasemaje?
What does God say?
Afanyaye dhambi aina yoyote,
Whoever commits any sin,
haleluya, ni nje ya mwili wake.
hallelujah, is outside their bodies.
Ukisoma Wakorintho wa kwanza 6:18.
When you read 1 Corinthians chapter 6, but whoever commits adultery, they are doing the sin on their body.
Lakini afanyaye zinaa huwa amefanya dhambi juu ya mwili wake. Je, hamjui mwili wenu ni hekalu la Mungu?
Don't you know that your bodies are the temple of God?
Haleluya.
Hallelujah.
Aliye na hakika na Mungu, hata atukanwe, afanyiwe yasiyofaa, apigwe mateke na mume, apigwe mateke na mkewe,
Whoever is certain with God, whether they're insulted or things that are not right are done to them, or they are kicked by their husband, or kicked with their wives,
hataenda dhambini.
they'll not go to sin.
Maana najua dhambi inaua mwili.
Because the sin destroys the body.
Nikipeleka mwili wangu kwa zinaa, nimekosana na Mungu.
Whoever goes to adultery will have a misunderstanding with God.
Hivyo huu mwili chochote kinaweza Pata.
So anything can get upon you.
Mishipa inaweza pasuka popote pale, maana huo umempa shetani atawale huu mwili.
And the veins can burst in whatever way. Because the devil is now in your body.
Umefukuza Mungu katika huu mwili.
You've made God go away from your body.
Maana makao ya Mungu ni ndani ya mwili wa mwanadamu, rohoni mwake.
Because the fortress of God is in the heart of man.
Aliye na hakika, aliyeamini Mungu, hata ukawa na sababu gani,
Whoever is certain of that, even though they have any reason,
tapigwe mateke na mume, tapigwe mateke na mke, tamwona nadumu kwa Mungu.
no matter how they are kicked, the husband, or kicked to the wife, they'll still dwell in God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ajapoteleza dhambini,
When they amend the sin,
utamwona ndiye huyo anatubu,
you'll see they confess.
hataona aibu.
They'll not be ashamed,
Maana anajua dhambi na uwa mwili na roho pia kuingia jehanamu.
because they not the sin destroy the flesh and the spirit will go to hell.
Haleluya.
Hallelujah.
Ambaye alipokea hili si kwa matendo ya sheria ya uzima tu,
Whoever received this, not because of the works of love life, they'll be careful about sin.
atajihadhari na dhambi. Haleluya.
Hallelujah.
Haijalishi waongofu wako, haijalishi mapasta wako, mtu kama huyo anaweza kuishi mahali popote, maana hana wokovu wa kuchunga.
It doesn't matter whether the believers are there or the pastors are there with you. Such a person can live in any place because they have no salvation of being looked around.
Hatembei akitazama nani ananiona na nani ananiona.
They don't walk around looking who is watching them.
Haleluya.
Hallelujah.
Anaogopa Mungu,
They fear God.
wala haigi ubaya wa mtu
And you don't emulate anybody's evil.
fulani. Mbona ameingia nyumba ile, mimi nami ni nani?
That someone has gone to evil, then who am I?
Mimi basi mimi ni jihadhari kama nani?
Why should I be so careful not to get into it?
Ikiwa hata fulani ameingia nyumba ile ya mabaya, sasa mimi ndimi nijihadhari.
If somebody else has gone to evil, why should I be so careful not to do it?
Huyo anavyo alivyopokea.
They think of whatever they received.
Yuko humu kweli, lakini anavyo alivyopokea hili la Mungu.
They are right here, but there's a way that they receive the word of God.
Amepokea kana kwamba ni kanisa ndio linasema watu wasiingie nyumba zile za mabaya, nyumba za ulevini, kwa magesti.
They have received it, that people don't go into evil ways, into the guest houses.
Sasa akiona tu hakuna mwongofu
So there is no believer, they will get in.
ataingia, maana alipokea ni sheria ya kanisa inasimamia hivi.
Because they received it as a law of the church.
Hakupokea kwamba ni sheria ya Mungu,
They didn't receive it as a law of God.
hakuamini hivyo.
They didn't believe it.
Mradi mifupa haiumi, mbavu ziko mzima, kifua ni kizima, atafanya baya lolote lile.
Provided they have no bone ache, all the ribs are okay, the chest is okay, they'll do any evil.
Utamwona tu shida zimekuja, ndio anakuja kutafuta mashauri.
When the problems come, they now come for counseling.
Maana alielewa hili neno, ukitaka uzima ni useme maneno.
Because they understood this word, for you to have life, you have to speak.
Hakuamini kwamba hiyo ndio njia ya kutakasika.
They didn't believe that that's a way to be sanctified.
Haleluya.
Hallelujah.
Aliona hiyo ndio njia ya kutafuta kupona kwa maombi,
They saw that's the only way to be healed through prayers.
lakini kwamba dhambi inaua roho
That the sin destroys the spirit
na mwili pia.
and the flesh too.
Ndio muwe humo muangalie shetani leo awape kurudi kimwili.
So be watchful. The devil, to make you go back carnally.
Umongofu lakini umerudi kimwili.
You're a Christian, but you're carnal.
Waweza chukia, waweza ingia nyumba yoyote ya mabaya, waweza kaa kwa vikao vya manunguniko.
You can hate. You can get into any other evil way. You can go into...
Unaelewa la Mungu kweli?
Are you understanding the word of God?
Kisoma Yakobo 5:9 anasema, ndugu, msinungunikiane, msije mkahukumiwa, maana mwamuzi yuko mlangoni, atawashika waingize gerezani.
When you read James 5:9, it says, brothers, don't murmur, lest you condemn. Because the judge is at the door. Will take you into prison.
Si lako linasema, ni Mungu anasema.
It's not what Miracle says, but God says it.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaelewa kwa vikao vya manunguniko, vya malaumu, hata hujua laumu wapi, waweza chukia hata mahali gani, waweza nena hata mtu gani.
You can stay in the councils of murmuring, of blaming, and you don't know what you're blaming. You can even hate in whatever place. You can speak whatever you want to speak.
Wewe unaamini Mungu kweli?
Do you really believe in God?
Haleluya.
Hallelujah.
Aliyesema ndugu, msinung'unikiane, msije mkahukumiwa, maana mwamuzi yuko.
Who said, brothers, don't murmur against one another, lest you're condemned, because the judge is there.
Atawashika watie gerezani.
He'll take you into prison.
Kwa gerezani huko hakuna kula kuzuri, hakuna amani huko.
At the prison, you don't eat well. There's no peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Ulipokeaje la Mungu?
How did you receive?
Je, unafuata Mungu maana una hakika?
Are you following God because you're certain?
Tusomee tena hapo.
Read for us once again.
Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulibiwa? Nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika Roho, mnataka kukamilishwa sasa katika mwili?
O foolish Galatians, who hath bewitched you that ye should not obey the truth, before whose eyes Jesus Christ hath been evidently set forth, crucified among you? This only will I learn of you. Received ye the Spirit by the works of the law, or by the hearing of faith? Are ye so foolish, having begun in spirit, and ye now made perfect by the flesh?
Haleluya.
Hallelujah.
Ni Paulo huyo anauliza.
That's Paul who is asking.
Nami ninakuuliza, ulipokeaje?
And I'm asking you, how did you receive?
Ulipokeaje?
How did you receive?
Pokeaje?
How did you receive?
Na leo rudi mwilini.
Because why are you now carnal?
Ulipokeaje?
How did you receive?
Haleluya.
Hallelujah.
Pokeaje?
How did you receive?
Kupona kwa imani, Yesu alisema ishara hizi zinafuatana na waaminio.
Healing by faith. Jesus said, these signs follow them that believe.
Si sheria ya miracle kwamba ndio yasema hivi, ni Mungu ndiye alisema.
This is not the law of miracle that it says so. It's God who said it.
Yesu alikuja tuwe na uzima.
Jesus came for us to have life.
Anasema katika Yohana 10:10, mwizi haji ila aibe achinje, lakini mimi nilikuja muwe na uzima, kisha muwe nao tele.
He says in John 10:10, the thief doesn't come to kill, but I came for you to have life and have it abundantly.
Ni Yesu anasema, si Miracle Revival.
It's Jesus who says it, but not miracle.
Kwa waaminio la.
For whoever believes.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ni Bwana Yesu anasema,
It's the Lord Jesus that says it.
mimi nalikuja muwe na uzima, kisha muwe nao tele.
I came for you to have life and have it abundantly.
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuomba.
Confess your sins one to another and pray for one another.
Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, lakini aziungamaye na kuziacha asirudie atapata rehema na rehema na rehema na rehema na rehema zitaandamana.
One who covers the sins will not prosper, but whoever confesses and forsakes and not return to them will get the mercies, and the mercies, and mercies, and mercies, and mercies will come to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Si dhehebu linasema.
It's not the religion that says it.
Ndio mlipokeaje?
So how did you receive?
Maana Mungu anataka afanye kazi katikati yetu,
Because God wants to work in our midst, to give us so many blessings.
atupe baraka nyingi tunapomtumikia kwa moyo, kwa hiari, tukijua twatoa vyetu tolea Mungu.
When we serve Him wholeheartedly, willingly, knowing that we are giving our own, we give to God.
Maana yeye ndiye alisema hivi.
Because He's the one who said, when you read Malachi 3:9, bring your tithe in the storehouse, so that there is food in my storehouse.
Ukisoma Malaki 3:9 kuendelea, leteni zaka kamili ghalani, kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, muone kama sitawaongeeni baraka hata msiwe na mahali pa kutosha.
You prove me in this way, and you see if I not give you blessings until there is no place to keep it.
Na yule alaye nitamkemea.
Whoever divorces, I will rebuke him.
Si Miracle inasema, ni Mungu anasema.
It's not miracle that says. It's God who says it.
Wewe uone kama wanyang'anywa, ulipokeaje la Mungu?
So it's like it's been taken away from you. How did you receive?
Wataendaje wahubiri bila
How will the preachers go?
Tunapotoa sadaka zetu tunataka ni mhubiri aende kuhubiri.
Our sacrifice or our alms, it's for the preachers to go.
Leo wako Kenya, Uganda, Tanzania, wameendaje?
They're in Kenya, Uganda, and Tanzania.
Ile shilingi yako tunajua tunapeleka injili mbele.
How did they go? It's your shilling that you take the gospel forward.
Mhubiri ameenda Kitale, ameenda Tanzania, ameenda Malindi, huko akiongoza watu wakipona.
And the preacher goes to Kitale, and they go to Tanzania, they go to Malindi. And when they people get healed, you who gave your shilling, you're the one who will be blessed with lots of wellness.
Wewe uliotoa shilingi yako una baraka nyingi na uzima zaidi. Haleluya!
Hallelujah.
Si maongozi ya baba missionary, ni maongozi ya Mungu.
These are not the laws.
Yeye amepewa kufuata Mungu anavyosema.
These are the laws of God. He was made to follow what God says.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio leo mtaacha kufuata Mungu, maana sasa hakuna naye kuangalia.
So you'll stop following God because our founder mother is not there.
Mama mwanzilishi hayuko. Unaweza ingia kwa gesti uende, maana ulikuwa unaishi uingie hapa na hapa kwa sababu yeye anakuona.
You can get into the guests. Because you're living, you don't or go somewhere because someone else is seeing you.
Hujaamini Mungu, huna hakika naye.
You've not believed in this God and you're not certain.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Neno hakika.
The word certainty.
Bwana Yesu akasema katika Marko 11 mstari wa 23 mpaka 25.
The Lord Jesus said in Mark 11,
Tusomee hapo. Yeye aniaminie mimi
whoever believes in me
atawaambia mlima huu ng'oka na ukatupwe baharini,
will tell this mountain to move and be cast into the sea,
na afanye hivyo pasipo kuona shaka,
and they'll do that without being doubtful, then it shall be so.
vitakuwa vyake. Ni Bwana Yesu anasema.
And he says that.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena naongeza kusema hapo chini, nanyi msimamapo na kusali, aminini kwamba mumepata, navyo vitakuwa vyenu.
And then he says, when you pray, believe that you've received, and they shall be yours.
Ni kesho, ni kesho kutwa, ni mwaka ujao.
Tomorrow, the next day, the next year.
Lakini madamu unaamini, una hakika, nimeomba Mungu nitapata, Mungu amwanzisha atanipa, Mungu atanipa, kesho utaona huo.
Provided you believe and you're certain that I've prayed and I'll receive, and God will give me. God will give me. Tomorrow, you shall receive it.
Kwa sababu Miracle inasema.
Not because miracle says.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anatafuta saa hii watu wenye hakika wamwabudu wakiwa na hakika,
God is seeking those who are certain,
si wale wanaofanya kusukumwa.
not those who want to be pushed around.
Haleluya.
Hallelujah.
Ili afanye kazi na wao, ili afanye kazi na wao.
So that he works with them.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni hiari ya mtu, wataka kuabudu chini ya mti, wataka kwenda kuchanjwa, uende kwa mganga kuchanje.
It's one's willingness. If you're going to stay under a tree, or you're going to be scarified, you go to the sorcerers to scarify you.
Ishara zinafuatana na wale waamini.
Signs follow them that believe.
Ishara za Mungu zinafuatana na wale waamini.
The signs of God follow them that believe.
Asiamini amepewa njia,
The non-believers are given another way.
na Mungu halazimishi mtu.
God doesn't force anyone.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tusomee.
Read for us.
Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake.
Ndio, endelea.
Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu.
Basi.
For verily I say unto you, That whosoever shall say unto this mountain, Be thou removed, and be thou cast into the sea, and shall not doubt in his heart, but shall believe that those things which ye say shall come to pass, he shall have whatsoever he saith. Therefore I say unto you, what things soever ye desire when ye pray, believe ye receive them, and ye shall have them. And when ye stand praying, forgive if ye have aught against any, that your Father also which is in heaven may forgive your trespasses. But if ye do not forgive, neither will your Father which is in heaven forgive your trespasses.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukiona umeomba mlima haung'oki huu.
So if you prayed and your mountain is not cast out,
Mlima wa asma haung'oki.
the mountain of asthma is not being cast out.
Unaamuriwa lakini haung'oki.
You have a mountain that is not going.
Nikafundisha wewe kijana ulifanya nini?
I was taught, young man, what did you do?
Huko kwenu ulitokaje?
Back home, how did you live?
Mbona tunaamuru huu mlima haung'oki?
Because we want this mountain to move and it's not.
Rohoni mwako una amani?
Do you have peace in your heart?
Una uchungu wa rohoni kwa baba na mama.
I have a lot of bitterness against my father.
Nilipooa ukawa na uchungu wa rohoni kwa mke.
And when I married, I was bitter against my wife.
Nimeungama laana zote hizi, lakini ugonjwa bado uko kwe kwe.
I have confessed all these curses, but I'm still asthmatic.
Haleluya.
Hallelujah.
Na niko hapa watu wanakuja wakipona.
And I'm here where people are healed.
Nimejaa uchungu mwingi huu.
I'm filled with a lot of bitterness.
Na sikosi mashauri kila siku.
And I don't miss out counseling every day.
Nina imani kweli ya kuhamisha milima hiyo.
I speak on want the mountains to be cast, and I'm being prayed for every time, but the mountains are not being cast out.
Na ninaombewa kila wakati, lakini milima haihami. Ni mtu wa kuona mwingine ni mkosi.
I always see another one is wrong.
Nataka mke afundishwe yeye, maana ananitia uchungu.
I want my partner to be taught because she's the one putting the bitterness in me.
Na ni Mungu alisema mjaposali msiwe na neno na mtu.
And it's God said, when you pray, have nothing against anyone.
Ndipo na Baba wa mbinguni naye atawasamehe na ninyi makosa.
That's when your heavenly Father will forgive you your trespasses.
Mimi nataka mwingine atubu yeye.
I want somebody else to repent and is not sick.
Na yeye si mgonjwa. Mimi ndimi nikawa na kesha hapo kila siku.
I'm the one who stays all night.
Silali.
I don't sleep. Breathing with congestion.
Na laana nimeziungama hizi.
And I've confessed all curses.
Tena nimerudia na hii.
And I've repeated.
Uchungu wa rohoni ni dhambi.
Bitterness of the heart is a sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni dhambi.
That's a sin.
Amen.
Amen.
Chungu wa rohoni.
Bitterness of the heart with the husband or wife, or mother and father, with your neighbor.
Na mke na mume, na baba na mama, na jirani yako, hata usikie kumsalimia,
You feel you can't even greet them, even though you're healthy and you have all prosperity, you're in danger.
hata ukawa na afya, hata ukawa na maendeleo, uko hatarini. Maana shetani ndiye ana mamlaka na wewe.
Because the devil is the one who has power over you.
Huwa Mungu hayupo ndani yako.
God is not in you.
Huna mtetezi.
You don't have a vindicator.
Lolote laweza kupata ghafla, lolote.
Anything can happen to you.
Hata watu washangae na ameanguka hapa huyu rimba ni nini tena?
And people surprised they fell right here.
Kwani nini? Sisi tulikuwa tunatembea sote huyu.
What's all this? And we were walking together.
Anafutika hapa na nini?
And they're now having epilepsy.
Uchungu wa roho.
Bitterness of the heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Uchungu ni dhambi.
Bitterness is a sin.
Si kanisa linasema hivyo.
It's not what the church says.
Ni Mungu anasema hivyo.
It's God who says that.
Unapoomba ni usiwe na neno na mtu.
When you pray, have nothing against anyone.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe mwongofu uliyeona miujiza,
So you're a Christian. You saw the miracles.
leo unaweza ingia uchungu na jirani na mke na mume,
Today you can be bitter against your neighbor, wife, or your bosses and co-workers,
au na tajiri na mfanyakazi, kazamwana na mama vyaa.
the daughter-in-law and mother-in-law.
Hata usikie hata akiongea wasikia roho inakuja mgongoni.
You feel you're so bitter when they speak to you.
Kisha shida ikija waje niombee.
And when problems come, you ask for prayers.
Ndio utaona watu wanaomba, lakini anasema msiwe na neno na mtu.
You'll see people pray, but it says you should not have anything against anyone.
Utaona havifanyiki, havifanyiki.
You'll see it will not work. It will never work.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Paulo akaona watu hawa waliopokea nguvu za
That's why Paul saw these people received.
mbona leo wanataka kusindikizwa katika mwili?
How comes they are now going into the flesh?
Wamejaa manung'uniko, wamejaa malaumu, wamejaa kudharauliana, jaa kushiriki uovu.
They are filled with murmuring. They are filled with blaming. They are filled with despising one another and partaking in evil.
Lakini kuimba wanajua, kusema Bwana asifiwe wanajua.
But they know how to sing. Sing praise God, they know it.
Akashangaa na ninyi ni nani aliyewaroga?
And you're surprised with these people. Who bewitched you people?
Ninyi ambao mliona Yesu akisulubiwa waziwazi.
You who saw Jesus being crucified?
Maana alijua leo wanaomba hakuna kitu kinafanyika. Ni nani aliyewaroga?
Because he saw they are praying and they are not receiving.
Haleluya.
Hallelujah.
Mlipokeaje?
How did you receive?
Ulipokeaje?
How did you receive?
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini aaminie Mungu hata ana afya na maendeleo, kazi zafanikiwa, hata akafanyiwa la uchungu, anajifunza kusamehe, maana anajua uchungu utanitenganisha na Mungu,
But whoever believes in God, whether they're healthy and having all progresses and they have prosperity, even though bitterness is brought to them, they forgive because they know bitterness will separate them from God.
na baada ya hapo ni madhara yatanijia,
And after that, destructions will come upon them because God will move away from them.
maana Mungu atahama ndani yao. Shetani atapata nafasi kuharibu kazi zangu
The devil will get a chance to destroy their works
na afya yangu.
and their health.
Tena roho nayo Mungu ataiangamiza.
And once again, the spirit, God will destroy it.
Tamuona na jihadhari.
You'll see they're very careful.
Ana afya zote, anakufanikiwa kote, ajapohubiriwa ahisi ana dhambi,
They're very healthy and they have all successes. When they're preached and they feel they have a sin,
tamuona na vuruta kiti, jamani, mimi ni kweli.
they come and confess a sin.
Haangalii maendeleo yake, haangalii kuwa mifupa ni mizima, haangalii kwamba ana afya.
They don't look at their prosperity. They don't look at where they're well. They don't see how healthy they are.
Utaona anatengeneza maneno ya nyumba yake, maana najua nikafa leo na neno hili jehanamu iko.
They come and amend the ways of their house. Because they know when they die today, with this word, I'll be destroyed.
Hafichi dhambi kwa sababu haumu mahali, maana ana hakika jehanamu iko.
They don't hide their sins because they are certain this is godly.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Ndio mlipokeaje?
So how did you receive?
Huko mlipokeaje?
So how did you receive?
Haleluya.
Hallelujah.
Hakika amwendee Mungu awe na hakika kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Certainty. One who goes to God, they should be certain that he is there. And he's a rewarder of those who diligently seek him.
Neno hakika.
Certainty.
Imani ni kuwa na hakika na mambo hayako.
Faith is being certain with things not seen.
Ni mzima kweli leo, lakini mabaya yako, mashaka yako, ana hakika mashaka yako ni kufanya dhambi.
You're well today, but distractions and evil is there. Problems are there. And they're certain once you do sin, they are certain with that.
Ana hakika na hilo. Ndio una afya kweli, una maendeleo kweli, lakini akisema penda mkeo, usizini, anajua
Yes, you're healthy, you have all prosperity, but he says love your wife. Don't commit adultery. They know
hukumu iko.
there is judgment.
Haleluya.
Hallelujah.
Rimba ananiona, Yohana ananiona, hanioni.
Whether Rimba has seen me or John has seen me or not, as a Christian who is certain, they don't have a salvation that you have to be watched around.
Mwongofu mwenye hakika hana wokovu wa kuchunga. Akionywa anaonyeka, akifundishwa anafundishika.
When they are warned, they are receive the warning. When they are taught, they are teachable.
Anajua huyu anionyaye huyu
They know whoever is warning me wants goodness or wellness for me.
ananitakia uzima. Mbona wewe maonyo waona kama unafedheheshwa?
How comes when you're warned, you feel you're being ashamed?
Kufundishwa waona kama unaaibishwa, unafanywa hujui, na ni mama anakufundisha hivi, watu hawafanyi hivi na watu hawazungumzi hivi, wasikia kuchukia, waona mbona naaibishwa.
When you're taught, you feel you're being embarrassed. It's like you're not being embarrassed, and your mother is teaching you that people don't do this and people don't speak this way. You feel hatred coming into you. You feel you're being ashamed.
Kule kufundishwa waona ni kuaibishwa, na kuonywa waona ni kukataliwa.
Being taught, you feel you're being embarrassed. And you are being warned, you feel you're being rejected.
Ila wewe unaamini Mungu yuko kweli?
So are you really believing that God is there?
Alisema tuonyane na tufundishane ili tufikie utimilifu wa imani na kumjua sana mwana wa Mungu, ili tusiwe tena watoto wadogo, shetani akatutupa huku na huku na huku.
He said we should warn one another and we should teach one another so that you can get to the fulfillment of faith and knowing the Son of God, so that we're not children, lest the devil tosses us here and there.
Na shetani ajapo tujue ni shetani,
And once the devil comes, you know that he's the one, because you've received the knowledge of God.
maana umepokea elimu ya Mungu. Kufundishwa wafundishika, ukiona waonyeka.
And when you're taught, you're teachable. When you're warned, you receive the warning.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Somee Waebrania 11:6.
Read for us Hebrews chapter 11.
Ibrania 11:6, alafu uende hapo mstari wa kwanza.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
But without faith it is impossible to please him. For he that cometh to God must believe that he is, and that he is a rewarder of them that diligently seek him. Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu aaminie ni kwamba ni mtu mwenye hakika na la Mungu.
One who believes is one who is certain with the word of God.
Na kuwa na imani ni kuwa na hakika na mambo hayako.
And faith is being certain of things not seen.
Mambo hayako lakini una hakika nayo.
That the things that are not there, but you have the surety that once I get into that house of evil, judgment is there.
Kwamba nikiingia nyumba ile ya mabaya hukumu iko. Anasema katika Mithali
He says in Proverbs
6:32 kuendelea.
6,
Azinie na mwanamke hana akili,
whoever commits adultery, the woman has no understanding.
anafanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake.
They do something that will destroy their soul.
Atavunjiwa heshima na atapata majeraha, na jeraha zake hazifutiki.
They'll get the dishonor, and they'll get a wound, and the wound will not be remitted.
Aaminie Mungu ana hakika na hilo.
One who believes in God is certain.
Ndio leo na afya kweli, siumwi mahali, ni mzima, lakini nikiingia hapo hukumu iko.
Yes, today I'm good. I don't have any pains. I'm well. But once I get here, there is condemnation.
Haogopi watu wananiona ndio siingii.
They don't fear people whether they see them or not.
Afya hii itaniondokea.
This health will move away from me because God said it.
Maana Mungu alisema. Si kanisa linasema, si wahubiri wanaonya mno maneno haya.
It's not the church that said it. It's not the preachers.
Kila wakisimama zina, kila wakisimama tolea Mungu.
Every time they stand and preach, they talk about adultery and give to God.
Oh.
Okay.
Ndio unakufanikiwa kweli
Yes, you have the prosperity and all kind of progress.
na maendeleo, lakini anasema ninyi mmelaaniwa kwa laana.
But he says,
Laana iko.
you are cursed with a curse. Who is that?
Laana iko.
There is a curse.
Umefanikiwa lakini utolee Mungu zako
You are prosperous, but you don't give tithe or thanksgiving.
shukurani. Ndio una maendeleo kweli, lakini laana iko, itakuja hapa
Yes, you're successful, but there is a curse that will come to you.
uone hizi kazi hizi.
And you see all these works
Maana yule afanikishaye ni Mungu.
because the one who makes you prosperous is God.
Kwa sababu unamtenda Mungu dhambi, kufanikiwa kutaondoka kesho.
Because you've sinned against God, and this prosperity will go away.
Aaminie ana hakika na hilo
Whoever believes is certain
kwamba nisipofanya hili huyo akashaye ataniacha.
that if I don't do this, the one who makes me successful will leave me.
Kwa hivyo hafanyi hivyo kwa sababu ya kuogopa kule kutofanikiwa tu.
He doesn't do that because they fear the unsuccessfulness.
Anajua hii ndio haki ya Mungu.
They know this is the right of God.
Kufanikiwa kuko, kufanikiwa ana vingi, ana vichache.
Where there's prosperity or there is no prosperity, they have little, they are pleased with the word of God.
Anajua Mungu anapendezwa na hii.
They have deficiencies, and tribulation has gone.
Amepungukiwa, vingi vimeondoka, kwa vichache vyake na mbona bado anafanya neno hili?
With the little they got, they still do this word.
Aache kutumikia Mungu.
They don't forsake serving God.
Na anajua ndio nilionayo ni fedheha, ni kutofanikiwa, lakini kwa imani kufanikiwa kuko.
Because they know whatever I have is dismay and lack of prosperity. But by faith, there is prosperity.
Anakuona kufanikiwa niko kule.
And they see the prosperity.
Haleluya.
Hallelujah.
Imani ni bayana ya maneno yasiyoonekana.
And faith is a substance of things hoped for.
Utamuona havunjiki moyo ijapokuwa hana kufanikiwa, ijapokuwa hana kufaulu.
You see, they're not despairing because they don't have the successfulness, even though they're not prosperous.
Mtu aaminie anaona kufaulu kule kutanijia tu, muradi na nenda kwa la Mungu, anaamini kufanikiwa kule.
One who believes, they see the prosperity far away. Provided they are going in the word of God, then the prosperity is ahead of them.
Watu wanicheke,
Where people laugh at him, or they despise him,
wanidharau, maana sina mbele wala nyuma, hata acha la Mungu hii.
that I'm destitute, they'll not forsake the word of God.
Maana kwa imani anaona kufanikiwa ni.
Because by faith, they see the prosperity.
Imani ni bayana ya maneno yasiyoonekana.
Faith is a substance of things hoped for.
Hata kata tamaa kufanya la Mungu.
They'll not despair.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu mwenye hakika
One who is certain.
hajui kupungukiwa wala hajui kuwa na vingi.
They don't know deficiencies. They don't know having plenty.
Amen.
Amen.
Ana afya, haumwi mahali, hawezi kushiriki dhambi.
Where they're healthy, they cannot partake in sin.
Anaungama dhambi maana ni la Mungu. Nasema ndio njia ya utakaso.
They confess the word of God because that's the word of God.
Kupona kuko, kupona hakuna, najua hii ndio njia ya utakaso.
It's the whether there's healing or not, but they know that's the way of being cleansed.
Haiachi uzima huko, uzima haujaja, anatubu dhambi zake na
They don't forsake it. Where life is there or not, they still confess their sins.
anajua hiyo ndio njia ya ufalme wa mbinguni kutakasika.
They know that's the way to the kingdom of God.
Hatendi hivyo kwa ajili ya kutaka kupona tu.
They'll not do that because they want healing.
Haleluya.
Hallelujah.
Danieli, Shadraka, Meshaka na Abednego, vijana wanne
Shadrach, Meshach, and Abednego, there were four of them
katika siku za Nebukadneza,
during the days of Nebuchadnezzar.
vijana wanne wa Kiisraeli
Those are the Israelites.
enzi za Nebukadneza
During the reign of Nebuchadnezzar, they were chosen
wakachaguliwa katika vijana
among us the boys or the men to be trained so that they can feed the king with the wine,
watrainiwe walishe chakula cha mfalme na divai yake ili waweze kufanya kazi Babeli katika mfalme Babeli.
so that they can work in Bab.
Haleluya.
Hallelujah.
Mfalme Nebukadneza akasema, akatuma msimamizi wa maliwali,
So the king said, he sent the leaders, that you should choose some boys amongst the Israelites
chagulie vijana katika Israeli, katika nyumba ya wafalme, katika ya nyumba ya Makalidayo, nyumba ya
in the king's house and all the other people.
Amen.
Amen.
Muwalete,
And bring them
muwape chakula.
and give them food
Chakula chao muwalishe posho ya mfalme
so that they can give to the king a portion of it
na divai ya mfalme.
and the wine of the king.
Maana kinaaminika iko chakula cha kuleta afya haraka,
Because it was believed that we have food that was making them be healthy
ili wafanye kazi katika jumba la mfalme.
so that they can work in the king's house or the king's palace.
Na Danieli
And Daniel
na Shadraka
and Shadrach,
na Meshaka na Abednego ni wana wa Israeli, wana hakika na Mungu wa baba zao,
Meshach, and Abednego were the Israelites. They were certain with the God of their fathers.
na wanajua chakula cha mfalme si chakula cha haki,
And they know the king's food is not the right food.
kuna ulevi ndani, ni chakula kisichofaa mtu aaminie Mungu.
There is some wine beverage. It's food that is not good for one who believes in God.
Wakamwambia yule msimamizi,
And they told the one who was in operation,
sisi usitupe chakula kile posho ya mfalme.
don't give us the portion of the king.
Ukisoma Danieli, tupatie mtama na maji kwa siku 10 tu,
When you read the book of Daniel, give us millet and water for only 10 days.
alafu tuangalie.
Then you look at us.
Lakini chakula ya mfalme hii sisi hatutakula.
But the king's food, we will not eat the food.
Ninyi mnataka kunifuta kazi?
So you want us to be sacked?
Akasema hapana.
No, we said no.
Wewe sikiza tunachokwambia. Sisi hatutakula chakula cha mfalme.
We'll not eat the king's food.
Posho ya mfalme hatutakula, maana ina anasa ndani.
We'll not eat the portion of the king because it has a lot of lust and his wine.
Na divai yake hatutakula. Sisi tunaamini Mungu wetu.
We believe in our God.
Tupe mtama na maji.
Give us millet and water.
Yeye amepeana miaka 3, sisi tupatie siku 10 utuangalie.
So for the give us for only 10 days and then you look at us.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu walio na hakika na Mungu wao, vijana.
People who are certain with their God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mkubwa akasema, yule msimamizi akasema, sawa.
So the one in operation said,
Maana sasa kama hamtakula posho ya mfalme hii
if you're not going to take the king's food
na nisiwape ile mnayotaka, bado mfe na njaa sasa.
so that you die hungry, hallelujah.
Haleluya. Wakakataa chakula cha mfalme.
And they refused to eat the food
Maana kina vitu vingine humo ndani
because it has other things that are not eaten by believers.
visivyoliwa na mongofu. Kila hivyo umekosana na Mungu.
If you eat that, then you have a misunderstanding with God.
Tupe mtama na maji.
Give us millet and water.
Na kweli baada ya siku 10 wamenawiri.
And after 10 days, they were really glowing.
Hata miaka 3 ilipoisha, wale waliokula posho ya mfalme na divai yao bado mwili yao haijakuwa vile.
And after all the food, those who ate the king's portion and the wine, they were not good looking,
Hawa wamenona na sura zao zimekuwa safi, na mfalme akashangaa sana.
but they were fat and their faces are glowing, and the king was surprised.
Amen.
Amen.
Akawaweka katika madaraka hawa ndio wanafaa hawa.
And then he kept them in a position that was higher,
Maana ilikuwa walishwe hivyo, alafu wafundishwe elimu ya Wakaldayo na wafundishwe
because they were to be fed that way and then taught so that they can have the wisdom and knowledge
wawe na hekima na maarifa, wasaidie mfalme kazi katika jumba lake.
and help the king in his palace.
Akashangaa mfalme, hawa miaka 3 wamelishwa chakula changu vijana wengine hawa, lakini hekima ile na maarifa yale na miili yao haifanani mtu anaishi kwa jumba la mfalme.
And the king was surprised. For 3 days they have eaten their food, but the wisdom and the skill and the knowledge and their bodies, they were not resembling those who live in the king's house.
Ndio Danieli, Shadraka na Meshaka na Abednego.
So Daniel, Shadrach, Meshach, and Abednego.
Hayo majina hayo walifanya kupewa hayo majina na yule msimamizi wa vijana, lakini walikuwa na majina yao.
Those four names, they were given the names by the one who was operating, but they had their own names.
Haleluya.
Hallelujah.
Daniel Belteshazzar,
Called Ananias, Belshazzar.
Meshaka alikuwa anaitwa Hanania,
Meshach was called Ananias.
na Shadraka naye alikuwa na jina lake,
And Shadrach had his name.
na Abednego alikuwa anaitwa Azaria,
And Abednego also had his name.
lakini wakapewa majina na huyu msimamizi
And they were given the names.
kwamba wewe Hanania utakuwa Meshaka, utakuwa Shadraka.
So the Ananias was Shadrach.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wewe mwongofu usiye na hakika,
So you're a Christian who is not certain.
wataka baraka za Mungu kweli, lakini washiriki uongo,
You want the blessings of God, but you're partaking in lies.
waweza kukataa sauti ya Mungu imekuagiza tena,
You can reject the voice of the Lord, and yet you want blessings.
huku wataka baraka. Haleluya.
Hallelujah. Yes,
Maana huna hakika na Mungu.
because you're not certain about God.
Wao walikataa wao.
They refused.
Chakula kweli ya mfalme hii, lakini hii ina visanganyo vingi ndani na machanganyiko mingi ndani.
This is the king's food, but this, it's mixed up with lots of things.
Ulevi uko humo ndani, busaa iko humo ndani.
There is wine beverage, there is a lot of things in it.
Haleluya.
Hallelujah.
Fitina ziko humo ndani.
There's a lot of discord in it.
Na wewe mwongofu utakaye uzima kamili na baraka kamili, vikao vya uchungu waweza kuwa humo unakula.
And you who is a Christian who wants eternal life and eternal blessings, you're going into the council of murmuring.
Ukiletewa ya fitina uko humo unakula.
When offenses come, you're in it.
Ukiletewa ya chuki uko humo unakula.
When hatred is spoken to you, then you get into it.
Haleluya.
Hallelujah.
Vikao vya watu kula waume zao uko humo unakula.
In councils of those who blame their husbands, you're in it.
Tena wataka baraka za Mungu wao mwanzilishi.
And you wanted the blessing of the God of our founder.
Haziji, haziji, haziji.
It will never come to you.
Mtu hawezi kupata baraka hizi.
One cannot get those blessings.
Pako chakula kilicho safi,
It's until you choose the food that is beneficial,
kutoshiriki dhambi.
not partaking in sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio utapata nguvu za Mungu, za uzima, za baraka, za amani nyumbani.
That's when you get the power of God, the power of life, the power of blessings, the power of peace at home. Yes.
Baba mchungaji alikuwa akasema, wewe is kiboko.
Mchungaji used to say, where is my care?
Maana nataka msikie.
Because he wants you to listen.
Mlianza katika roho, leo mwasindikiza katika mwili.
You began in spirit, and then you're going back to flesh and murmuring and hatred and blaming.
Masengenyo, chuki, malaumu. Mtakuwaje na nguvu za Mungu wa mwanzilishi?
How are you going to get the power of the God of our founder? How did you receive?
Mlipokeaje? Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mtaona pepo anawapiga teke.
That's why you see the devil is tossing you around.
Tasema Mungu hakuna.
You say, there's no God.
Oh, siku hizi kulikuwa moto zamani, leo kuna baridi.
But nowadays, it's cold.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana unakula kila kitu.
Because you eat everything.
Uongo waweza kula, waweza shiriki uongo.
You can eat lies. You can partake in lies.
Vikao vya chuki uko humo, vya kusengenya waume uko humo.
In the councils of hatred you eat. Councils of backbiting, you're
Wamama kikao vyao wamama mtaani.
in the councils of the women in the streets.
Oh, mume wangu sijui mimi.
Oh, my husband is this way.
Ah, mume basi nikimuuliza kitu, yeye anasema sina kitu.
Oh, okay. When I ask for something, he says he has nothing.
Basi nikaa hapo nyumbani tu.
So I just stay back home.
Ah, mimi natafuta pesa.
I'll have to seek for money.
Hayo nayo unayapokea.
Then you also receive them.
Kisha wataka amani.
And then you want peace?
Chague chakula kimoja.
You should choose the good food.
Kutii Mungu.
Obeying God, loving the wife, loving the brethren, because the Bible says you come from death going to life because you love brethren.
Penda mkeo, penda ndugu. Maana chuo kinasema unatoka mautini unaingia uzimani, maana tunapenda ndugu. Chukia ndugu yake anaitwa muuaji, na muuaji hana uzima utakaa ndani yake.
One who hates a brother is called a murderer, and a murderer has no life abiding in them.
Chochote kile kinaweza kukujia saa yote ile.
So anything or any destruction can come to you.
Tena wataka afya.
And then you want to be healthy,
Wakasema sisi hatutakula chakula hiki.
and they said, we'll not eat this food.
Ni kweli mfalme amesema utulishe chakula hiki ili baada ya miaka mitatu tuwe tumenona.
Surely the king has said you should eat this so that you can be fat.
Sisi Mungu wetu wa baba zetu, hatuwezi kula vyakula hivi.
But our God, the God of our fathers, we cannot eat such a food.
Tupatie mtama na maji tukunywe.
Give us millet and some water.
Wacha miaka mitatu, just give us only 10 days, alafu tuangalie.
Not for 3 years. Tupatie siku 10 tu. Then you then observe us.
Baada ya siku 10 wamenawiri.
And after 10 days they were glowing.
Basi mpaka miaka 3.
So after 3 years,
Hata mfalme alisema hawa ndio wanastahili madaraka ya nyumba yangu.
so the king said that these people deserve the ranks.
Wewe unataka madaraka ya baraka, wataka madaraka ya kufanikiwa kazini mwako, mara wakaa vikao vya watu kunung'unika kutolea Mungu.
So you want the ranks? You want ranks in work? And you are in the councils of people murmuring.
Vyakula hivyo pia nazo unakula tena, wataka kusitawi uwe na afya.
And then you want to be prosperous.
Hata baraka zikujie, hata usiwe na mahali pa kuweka,
And for the blessings to come to you. And you have no place to put.
huku waibia Mungu zako.
And you're stealing tithe from God.
Haleluya.
Hallelujah.
Wafanya tu maana miracle inasema.
You just do it because miracle says it.
Ni Mungu anasema, si miracle.
It's God who says it.
Uwe na hakika na hiyo.
You should be certain with that.
Ndio Mungu watu wana hakika.
So it shall be here people who are certain and follow the God of missionary.
Mufuate Mungu wao baba missionary ukiwa na hakika. Ni Mungu anayesema, si sheria.
It's God who says it and it's not a law.
Mtabarikiwa.
Then you shall be blessed.
Mtolee ukiwa na hakika, mtabarikiwa.
You should just give to God.
Muungame dhambi mkiwa na hakika, hiyo ndio njia ya kufanikiwa.
Confess sin, believing that's the way,
Ukiwa na hakika na hiyo.
and you be certain with it.
Haleluya.
Hallelujah.
Mheshimu wazazi mkijua hilo la Mungu.
You should honor your parents knowing this is the word of God.
Amekulea vizuri, hajakulea vizuri, amekupa haja zako.
Whether he has brought you up well or not, they have given your needs.
Mungu anasema, enyi watoto heshimu baba na mama.
God says, children, obey your father and mother.
Hii ndio amri ya kwanza yenye ahadi.
That's the first commandment with a promise.
Pate heri ukae duniani siku nyingi uone mema.
So that you're blessed and live long. So that you see God.
Haleluya.
Hallelujah.
Si wakati tu amekutendea mazuri.
It's not when he has done good to you.
Chagua chakula hicho, ule hicho.
You choose that food and eat it.
Chakula kuheshimu mzazi, hicho ndio chakula chako.
And eat the food of honoring your parents.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi ilipofika hiyo miaka 10,
So when it got to the 10 days,
hata mfalme akiwekewa ndio hawa vijana miaka 3 kweli ilipotimia, haya waleteni wale vijana.
and after 3 years, the young men were called.
Wale wana wa Israeli, wale vijana wanne.
And those are the Israelites, the 4 boys.
Hata aliwaambia ninyi njooni mbele. Na ninyi kwani
And he told them, now you come here, you people.
hawa uliwaongezea chakula gani? Hata kwanza hawakula hicho chako.
Did you add some more food? But they didn't eat your food.
Walitaka tu mtama na maji.
Give them some millet and water.
Wakapewa uwaziri, wewe utakuwa waziri.
And they were told to, you'll be a minister.
Wakapewa madaraka katika
And they're given the ranks.
ndio mawaziri wote wakaingia chuki na Danieli.
And all ministers got into hatred with Daniel.
Wakapanga njama wamumalize. Wakapanga njama wamumalize.
And they looked for a way to kill him.
Maana amepewa hekima nyingi.
He was given a lot of wisdom.
Na chakula anachokula kinaambiwa ni chakula hafifu.
And the food that he eats, it's a feeble food.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Amen.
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 Tuna Mungu wa kuokoa.
We have a saving God.
Mungu wa mwanzilishi.
Our founder mother.
Anataka wabariki, muwe na amani, muwe na afya.
He has lots of blessing for you to have peace so that you are healthy.
Lakini Paulo akasema, enyi Wagalatia msio na, nani aliwaroga?
But Paul said, ye Galatians, who bewitched you?
Mliona Yesu akisulubiwa wapi?
You saw Jesus being crucified.
Sisi tumeona miujiza mingi.
We've seen all the miracles.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo ifanane Mungu hayuko tena duniani.
Why does it seem like God is not there?
Mmerudi kula vyakula si vile baba missionary alifundisha.
We've gone back to eating food, not what the founder father taught us to.
Kula vya uchungu, vya manunguniko, vya kutopendana, dharau, fitina.
Getting into bitterness and murmuring and being blaming and despising and discord.
Haleluya!
Hallelujah.
Ambavyo Danieli,
That's Daniel, Meshach, Abednego
Meshaka Abednego na Shadraka walivikataa.
and Shadrach refused it or rejected it.
Siku 10 tu afya.
Just 10 days and they were healthy.
Mbona wewe uchelewe baraka humu?
So why are you getting let into blessings?
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mumfuate Mungu mkiwa na hakika.
So follow God when you're certain.
Haleluya.
Hallelujah.
Unatii mume maana ni la Mungu.
You're being submissive to your husband because that's the word of God.
Si kwa sababu ya kupeleso tu, si kwa sababu akuletee michele tu.
Not for him to give you a piece of linen or to give you rice.
Unamchekea maana mwisho wa mwezi kwa karibu ndio
You smile to him because it's end month.
Maana wajua tarehe 1 karibu inafika sasa.
Because you know the first of the month is near.
Sasa huyu nami nataka niachie, nitamdai kitu hiki,
So I'll ask this from him.
lakini wakati hana kitu,
But when he has nothing,
chakula hiki wakiacha hiki
then you forsake this food.
cha kutii mume, na vyakula vyako vya uchungu
Being submissive. Then you have your own food of bitterness
vya kupiga mume mateke au mke mateke,
and fighting your husband or your wife.
na kupika chakula na kumsongezea, wasema mimi nimeshiba, kula wewe.
And when you take the food, you say you're satisfied. You eat on your own.
Sasa yeye anashangaa, what is the problem?
So he's surprised. Shida iko wapi?
Mimi nimetoka kazini.
I've come from work.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sasa jinsi anavyoshangaa na reactions zako, na
So he's surprised with all your actions.
hata himizwa ameenda Mombasa aone kitu cha kufahamuke, basi akibebe.
Even he's gone to Mombasa to see something that he should carry to the wife.
Hallelujah.
Hallelujah.
Naye awe ana chakula cha kupenda, maana pendo halihesabu ubaya.
And he has the food of loving, because love does not esteem any evil.
Ila naye kama ana vyakula vyake utaona kitu.
But if he has his own foods, you'll not see anything.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mke mpaka amekuchekea ndio wabeba vitu sasa.
For your wife to smile at you, that's when you bring something home.
Oh. Amecheka, hakucheka, chakula kinasema, enyi waume, penda mkeo, ukae na mkeo kwa heshima, ni chombo kinyonge, ndipo mtakuwa warithi wa uzima na maombi yenu yatasikiwa.
She smiled and smiled. But it says, ye husbands, love your wives. And you honor your wife. She is a weaker vessel. So that you can be heirs of life and your prayers will be heard.
Where are you?
Then where are you?
Kiboko kiko wapi?
Where are you?
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hakika
The certainty.
mfuate Mungu wetu akiwa na hakika.
Let's follow our God with certainty.
Anaona wivu, anataka atie wema wake.
He wants to put his zealousness.
Anasema wale niliowachagua niliwaita, na wale niliowaita niliwahesabia haki, na wale niliowahesabia haki niliwatukuza.
He says, I chose you and I call you. And those I call, I esteem them righteous. And those I esteem righteous, I glorify them.
Wako wapi basi?
Where are those people?
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Shetani ameshindwa kwa jina la Yesu.
The devil has been overcome in the name of Jesus.
Kwa jina la Bwana Yesu.
In the name of Jesus.
Hatukuitwa kupotea.
We are not called to perish.
Hatukuitwa kupotea.
We are not called to perdition.
Ndio maana Roho anatupa ukumbusho wa haya maneno.
That's why the Spirit reminds us that.
Nawaomba tusimame.
I ask you to stand.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Umwambie Bwana, nimetambua na kufuata kwa matendo ya sheria, si kwa hakika.
Let's tell the Lord, I have realized that I'm following you by law.
Niumbie moyo uaminio, nikufuate nikiwa na hakika.
Create me a heart that believes. I follow you with certainty, because faith is being certain,
Maana imani ni kuwa na hakika, ili nifikie baraka zako.
so that I can get into your blessings.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Daniel akafika mahali anaambiwa, wakaweka mawaziri wakapanga njama,
So Daniel got to a point that the ministers said, and they told the king,
wakamwambia mfalme, weka amri, mtu asipoomba Mungu wako, atakayekutwa anaomba Mungu mwingine si wewe, atupwe tundu la simba.
you should put a law that if they don't pray to your God, whoever will pray to another god aside from your God should be taken into the den of lions.
Haleluya.
Hallelujah.
Daniel ndio alifungua madirisha na milango yote.
And then Daniel opened all doors and windows.
Kama ni waziri na nifutwe leo, na kama ni uliwali na niukose.
And if it's a minister, then let me sack today. Then let me miss it out.
Lakini mimi niabudu mwanadamu, haiwezekani.
For me to worship man, I'll not do it.
Hata siku nyingi alikuwa akiomba anafunga madirisha,
When he used to pray on all days, all windows were shut, but he opened them up.
kayafungua wazi.
Wakapata jawabu la kumshitaki.
And they got the answer to accuse him.
Haleluya.
Hallelujah.
Shadraka, Meshaki na Abednego,
Shadrach, Meshach, and Abednego,
sanamu imeundwa ya dhahabu, mbiu ikipigwa ya mgambo, kila mmoja chini, na ni madiwani wamepewa madaraka baada ya kula mtama na maji, wako tayari madaraka tuyakose.
and the idol had been created. Once the trumpet is sounded, everyone should bow down. And then they were the kings, the rulers. They were given all ranks. After eating the millet and water, they were ready to miss out the ranks.
Lakini sanamu, maana wana chakula kimoja, kuogopa Mungu wao.
But an idol, because they have the food of fearing their God, they are certain that God doesn't like idols.
Wana hakika na Mungu anachukia sanamu. Zinaa anaichukia Mungu.
Adultery makes God hate you.
Na wewe waweza kutoka hapo uende kwa zinaa.
So you can come out of here and go to adultery.
Haleluya. Tena wataka afya, madaraka kazini, cheo, vyeo vyote ni vya Mungu.
Hallelujah. And then you want to be healthy, you want to get the ranks, you want position. All positions belong to God.
Hao mamaneja watazuiliwa kukupa.
And the managers will be stopped from giving it to you.
Maana madirekta wote waliowekwa na Mungu wa makampuni, na mapersonal manager waliowekwa na Mungu,
Because it's only God who gives them the ability to do so. And they are all given the positions.
na madirekta wote ni wa Mungu.
And all directors belong to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Watazuiliwa huyu, hata japokuwa kazi yake ni nzuri, faili yake weka kando.
They'll be stopped and your file will be put aside.
Ni Mungu mwenyewe atafanya kuzuia.
It's God who will stop it.
Maana wala vyakula vya anasa.
Because you're eating the food of lust.
Wachelewa nje, ukija nyumbani wasema dada, nimechelewa kwa marafiki zangu, nilikuwa tuna kazi.
You're getting late at night, and then you tell your wife, I was with my friends at work, but you've gone to a side lover.
Kumbe umechelewa kwa mpango ya kando. Haleluya.
Hallelujah.
Aliye na hakika anajua hukumu hii iko, hataendea mabaya.
Whoever is certain, they know that there is judgment. They'll not go to evil.
Tufunge macho.
Let's close our eyes.
Baba Mungu wangu mwanzilishi, nakushukuru. Unatupenda Baba Mungu wa missionary. Unatupenda. Ndio maana hutuachi bila kukumbusha maonyo, mafundisho. Jalia Baba watu wako wasikufate kwa sheria ya matendo, bali kwa imani. Aaminie ana hakika, ana chakula kimoja kukucha wewe. Mungu mwenye wivu, unashindwa kutia baraka, unashindwa kutia amani na uzima na furaha kwa watu wako, maana wana vyakula vingi vya anasa, maana wanakufuata kwa sheria ya matendo, si kwa imani. Walipokea wokovu huu kwa sheria ya matendo, si kwa na kutokana na imani. Wajalie Baba kwa wale waaminio, moyoni mwao kuumbike kule kuamini, maana ni watoto walizaliwa wakakosa kuamini ya wazazi, baba na mama. Maono yao wakaona wananyima raha, mafundisho ya wazazi wakaona ni kunyimwa raha. Ndio maana leo wamekaa mbele zako Mungu, wanakataa maonyo ya rohoni ya kuwaadilisha wafikie kuwa na afya na baraka na uzima. Wajalie kukufuata wewe, kukuabudu wewe, si kwa sheria ya matendo, bali kwa imani. Mioyo yao iumbike kuwa na hakika. Uwasamehe laana ya kutopokea ya wazazi, kutokuwa na hakika nayo kwamba ni ya kuokoa. Ukawajalie yeye Mungu, wakubwa kwa wadogo, walio hapa, walio nje, mioyo yao wakuabudu wewe wakiwa na hakika, wawe wale waaminio. Imani ni kuwa na hakika na mambo hayako, bayana ya mambo yasiyoonekana, ili wafikie mema uliowaitia. Asante Baba kutenda. Hebu ndugu mpendwa, uliye hapa, uliye nje, muombe Bwana Yesu, mwambie Bwana nisamehe.
My beloved brother, who is here and online, let's pray to the Lord. Tell the Lord to forgive you.
Leo nafundishwa ya kukuokoa na nyang'anywa kuyaamini, maana sikuamini baba na mama.
You are being taught what saves you, but you didn't believe your father and mother.
Unijalie moyo waaminio, nisifuate neno lako kwa sheria ya matendo,
Enable me a heart that believes. Let me not pursue your word by the works of law, but by faith, so that I can get into your goodness.
bali kwa imani, ili nifikie wema wako. Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let's pray to our God.
Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi, Mwokozi wetu katika Bwana Yesu. Unaona watu wako Baba, Mungu wa mwanzilishi, ulidhihirika kwao kwa nguvu nyingi.
Lakini leo wanataka kusindikizwa katika mwili. Leo wanasindikiza katika mwili, vijana wanasindikiza katika mwili, wasichana wanasindikiza katika mwili, wazazi wanasindikiza katika mwili, uchungu, malaumu, manunguniko. Wana vyakula vya anasa ambavyo wewe huvipendi. Manunguniko ni chakula cha anasa, chuki ni chakula cha anasa, dharau ni chakula cha anasa, kutotii mume ni chakula cha anasa, kutopenda mke ni chakula cha anasa, kutoheshimu wazazi ni chakula cha anasa. Maana ni watu wasio na hakika. Wajalie mioyo yaaminio Baba, wakufuate wakiwa na hakika. Mungu wa mwanzilishi. Asante Mungu wa Misri. Aliye hapa aliye nje, Bwana Mungu wa mwanzilishi. Shetani amepata nafasi kwa watu wako, maana walipokea si kwa sheria ya matendo, na matendo ya sheria si kwa imani. Bwana, wanakufuata kwa sheria ya matendo, si kwa imani. Ukawasamehe, waponye Mungu wa mwanzilishi, wafikie wema wako kwa jina lako takatifu. Shetani umeshindwa kwa jina la Yesu, ambayo umefanya watu wa Mungu wasindikize katika mwili baada ya kuanza katika roho. Waumbike kuwa na hakika, vijana kupendana, uwasamehe laana ya kutopokea ya wazazi, ili waweze kufundishika kwa lako Bwana. Asante Mungu wa mwanzilishi, ninakushukuru. Semee Baba walio hapa, walio nje, na kila atakayesikiliza ujumbe huu Baba, atakapokuomba, semee ukaponye roho zako watu wako, wakufuata wakiwa na hakika, wakutumikia wakiwa na hakika, watubu dhambi zao wakiwa na hakika, waishi mijini mwao, wale vyakula vilivyo haki, chakula kimoja neno lako Bwana, ili wapate afya kazini mwao, wapate afya mashambani mwao, wapate afya biasharani mwao, waone afya. Afya ni kufanikiwa, kupata haja za mioyo yao. Asante Mungu wa mwanzilishi. Asante Mungu wa baba missionary. Asante Mungu wa baba missionary. Tunakushukuru na kutukuza Baba. Wachague chakula kimoja ni kukaa kwa neno lako Bwana. Wajapochelewa mema, wana hakika yatakuja kesho. Wajapokuwa katika mabaya, wawe na hakika mema yatakuja. Palipo na ubaya huwa wema hauko mbali, na palipo na mema pia ubaya huo hauko mbali. Ni mtu amche Mungu, wakuche wewe, wakuogope wewe. Asante na kushukuru. Asante Baba, ninakutukuza Mungu wa mwanzilishi. Wewe ulisema utajitakasia watu wako wawe miliki yako takatifu, wenye juhudi katika mema. Naamini hilo Bwana waenda kulitimiza kwa jina lako takatifu. Asante Baba kutenda, asante Baba kutimiza. Nakushukuru Mungu wa mwanzilishi, asante. Shukuru Baba Mungu wa missionary, ni asante ukutuita kupotea Bwana. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi
That's it.
usikate tamaa, maana hujafikia mema.
Don't give up because you haven't attained the good.
Pale hujafika utafika.
Whatever you've not attained, you'll attain it.
Ule wema utafikia, tulia tu.
The wellness will still get to you.
Uchague chakula kimoja kama Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego.
Just choose one kind of food. Just like Daniel, Shadrach, Meshach, and Abednego.
Mtama na maji, mtama na maji.
Millet and water, millet and water.
Chakula hafifu.
It's not good food.
Amen.
Amen.
Chakula kimoja kutoenda kwa mpango ya kando.
Just one food of going into infidelity.
Tuonekana mjinga.
You'll be seen to be a fool, and you choose the one to honor your father and mother.
Chakula kimoja kuheshimu baba na mama. Chakula kimoja kutii mume.
One food to be submissive.
Haleluya.
Hallelujah.
Ijapokuwa utaonekana mnyonge, mpumbavu.
Even though you'll be seen to be foolish and feeble.
Mimi basi nitukanwe kama navitukana wewe. Kwani mume ni yeye peke yake?
So is he the only husband?
Kesho wataona umepata nguvu,
And tomorrow, he will see. He's got the power.
nyumba imekuwa na amani, na atakayeleta ni Mungu wa,
And the house has peace. And it's God of our founder will bring the peace.
na kufanikiwa kutakuja na baraka kwa
And success and blessings will come.
hao hao. Tena watasema si bure.
And they'll say it's not in vain.
Si bure.
Yes, it's not in vain.
Maana nilichagua chakula kimoja.
Because you chose one food.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu amwanzilisha awabariki sana.
May God of our founder bless you so much.
Ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One brother to close with a word of prayer.
Tuongoza vyema Baba, tukakae katika kule kutenda mema. Mtakatifu, ninakuomba neno hili uliloliumba Baba ndani ya mtumishi wako, ili Baba tukapate kula na kunywa kutoka kwake. Mtakatifu, neno hili likakae mioyoni mwetu ili lituokoe Baba, tusiangamie katika dhambi. Ni asante Baba Mungu, nikiwa naamini Baba hutaipungukia familia ya mama mwanzilishi Baba na mtumishi wako, hutawapungukia kamwe, ewe Mtakatifu, ili Baba tukazidi kula na kunywa. Ni kwa hayo machache nimeomba na kuamini. Amen. Asante Bwana Yesu.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Amen, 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 amen.
Amen.
Asante.
Amen. Thank you.
Mungu wetu awabariki sana sana.
May your God bless us so much.
Amen.
Amen.